Hizi bidhaa katika mfululizo mzima. Kwa leo tutaiangalia Zaminocal ambayo hii ni bidhaa. Mtanisamehe kwa sauti zinazopita, ni kwa sababu niko barabarani na sina means nyingine, ndio maana imetokea hivyo. Kwa hiyo naomba tu mnivumilie. Kwa hiyo tutaiangalia Zaminocal. Sasa hii Zaminocal kama mnavyojua ni bidhaa ambayo ipo kwenye kundi la mifupa na viungo. Na Zaminocal kama hapo inavyoonekana ina calcium, ina zinc, your best bone partner. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya mifupa na viungo. Lakini hapa kabla hujaanza kuiangalia, tunaangalia the difference among children, tofauti baada ya watoto. Some children always get sick. Kuna watoto muda mwingine huwa wanaumwa, wakati watoto wengine huwa wanakuwa wakiwa na afya. Wakati mwingine watu wazima, tofauti katika watu wazima. Kuna watu wazima ambao wengine huwa wanafanya kazi vizuri na wakati wengine wanafanya kazi huku wamechoka sana. Na kuna wengine wazee huwa wanahitaji msaada kwa ajili ya kutembea, na kuna wengine wana uwezo wa kufanya mazoezi wao wenyewe bila kutegemea msaada wa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hii ndio tofauti ambayo inatokea baina ya watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapoziangalia hizi tofauti zinazotokea baina ya watu tofauti tofauti, haya ni mambo ya muhimu sana ambayo kuzingatia. Kwa hiyo tunaangalia calcium. Calcium, unasema calcium is the important mineral which is obtained through the diet only. Calcium inapatikana kwa mlo pekee. Kwa hiyo hakuna njia mbadala ya kuingiza calcium mwilini isipokuwa ni mlo. The more than 90% of calcium we take are absorbed by bone and teeth to give them strength and rigidity. Asilimia 90 ya calcium inayoingia ndani ya mwili huwa inaenda kwenye mifupa na meno, ambayo hii inatumika katika kupatia mifupa na meno nguvu. Sawa? Hapa tunaangalia kazi ya calcium. Kazi ya calcium ya kwanza ni kumaintain meno yawe strong. Kazi ya pili ni kufanya blood clotting. Kazi ya tatu ni nerve function. Kwa hiyo nerve function zifanye vizuri kwa sababu ya calcium. Kazi nyingine ya calcium ni muscle contraction, misuli kulegea na kufanya kazi vizuri. Kazi nyingine ni katika cell interaction. Kwa hiyo seli inategemeana sana katika kufanya hii kitu kwa sababu ya nini? Ya calcium inayokuwepo ndani ya mwili. Lakini tuangalie zinc. Zinc is the famous by promoting brain health and preventing Alzheimer's diseases. It is an essential trace element for human body. Ni kitu muhimu sana kwa mwili wa binadamu hii zinc. Kwa hiyo hapo lazima uone kazi ya zinc. Sasa angalia kazi ya zinc ni nini? Component of more than 100 kind of enzymes in the body. These enzymes control the metabolism of protein, fat, sugar and nuclear acid. Kwa hiyo hii zinc kama zinc ni component ambayo ndani yake kuna enzymes zaidi ya 100 ambazo hizo zinaenda katika kucontrol ukuaji wa mwili, metabolism, mwili kuweza kujipona wenyewe, uvunjwaji wa protein, mafuta, sukari na nuclear nani na nucleic acid ambayo influences of taste and appetite. Zinc inaleta hamu ya kula pamoja na nini na appetite. Promote sexual organ development, inasaidia katika mfumo mzima wa uzazi, sexual organs, viungo vya uzazi. Support male and female reproductive health and fertility. Hii inasaidia baina ya mwanamke na mwanaume katika ukuaji wa fertile, yani katika reproductive, katika mambo mazima ya uzazi. Nyingine inasema care for the skin, kwa hiyo ni nzuri kwa ajili ya ngozi. Strength the immune system, inaongeza kinga za mwili. May help clean cholesterol in the body, pia katika kuondoa mafuta ndani ya mwili. Kwa hiyo hapa utagundua umuhimu wa madini ya zinc na calcium ambayo yote kimsingi yanapatikana ndani ya Zaminocal. Kwa hiyo hapa nafikiri utaanza kutanua ubongo wako kujua kwamba okay, Zaminocal kumbe ni very important katika vitu kama hivi. Baada ya somo hili, naomba kila mmoja ni inbox email yake ili niweze kumtumia notes hizi ambazo nikimaliza kufundisha na kutumia zile za wiki iliyopita ambayo ilikuwa ni marketing plan na kila kitu nitatumieni, na hii hapa nitawatumieni. Ni muhimu sana kuwa nazo, ni muhimu sana kuzisoma, hasa kwa mtu ambaye anahitaji kufundisha watu wengine na ukitaka kuiuza hii product vizuri, ni jambo moja la msingi sana. Hapa tutakuja kuangalia calcium and zinc deficient symptoms. Mtu anayekosa calcium na zinc ndani ya mwili, nini ambacho kinakuwa ni matokeo yake? Cha kwanza ni life stage na za dalili zake. Watoto na vijana itamletea picky eating, anachagua sana vyakula. Oral ulcers, vidonda mdomoni na facial acne na chunusi usoni. Haya, huu ni upungufu wa haya madini ya calcium na zinc. Body grow in intelligent development delaying, Mwili unachelewa kukua haraka. Immunity decrease and it educates cough and flu, mafua anapata kirahisi. Delay teeth growth, kwa watoto wadogo inasumbua katika ukuaji wa nini? Ukuaji wa meno. Lakini katika wanawake ambao ni wajawazito, pregnant women, aggregated pregnancy reaction, mwanamke anakuwa na reaction fulani ambazo zinatokana na mambo ya ujauzito na udumavu katika ukuaji wa kiumbe aliyopo tumboni, uwezekano mkubwa wa mtoto kuzaliwa ambaye hajakamilika, joint pain, kupata maumivu ya viungo pamoja na uti wa mgongo, lakini vile vile kupata prenatal hypertension, kupata ile pressure ya ujauzito. Haya yote yanasababishwa na ukosekanaji wa calcium na zinc. Lakini kwa watu wazima, abnormal semen such as little amount and greater viscosity, mbegu za mwanaume zile semen zinazotoka zinakuwa nyepesi sana. May introduce prostatistics, mwanaume anaweza akapata prostate, anapata maumivu nyuma katika uti wa mgongo, lakini ni rahisi kuchoka. Solution yake ni nini? Solution ya kwanza ni kudrink milk daily, ambayo anatakiwa anywe maziwa kila siku, anatakiwa ale sweet wheats, anatakiwa ale oysters au balanced diet katika zinc. Hiyo yote ni katika kupata calcium tofauti tofauti, lakini pia anatakiwa ale karanga, lakini katika zinc anatakiwa ale sesame. Sasa hii sesame mimi mwenyewe sijui, sasa sijui huyo mtu anayetaka apate hichi kitu sijui anaitoa wapi. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo inakuwa ni ngumu, lakini best solution ambayo BF Suma wanakupatia Zaminocal, calcium and zinc, your best bone partners, ambapo imetumika na golden formula ambayo inaweka calcium na zinc, ambayo inaita supply calcium and zinc at the same times. Kwa hiyo hii ndio raha ya BF Suma. Lakini teknolojia iliyotumika, teknolojia ambayo imetumika inaitwa amino acid chelation. Sasa hapa ndo tunaona sasa teknolojia mojawapo. Kwa hiyo kesho kutwa tukifika kwenye teknolojia ya kwanza tumeshaimaliza ambayo ni amino acid chelation. Concept yake inasema hivi: using amino acid and mineral combine two elements. This complex greater increase absorption of mineral absorbed by human body. Inaongeza uingiaji wa virutubisho ndani ya nini? Ya mwili. Dissolved rapid body condition absorption completely than common form of mineral. Kwa hiyo hii absorption yake inakuwa kubwa, huwezi kulinganisha na nini? Huwezi kulinganisha na hizo mineral zingine za kawaida. Hizo mineral za kawaida zinakuwa ni tofauti, huwezi kulinganisha na jinsi hii hapa inavyoingia. Kwa hiyo hiyo ndio shida nyingine. Lakini jambo lingine ambalo linakwenda kutokea katika hii, wakasema other common calcium and zinc product side effect. Zaminocal has no side effect. Kwa hiyo calcium zingine hata kama mtu akikwambia anatumia calcium zingine zina madhara, lakini hii haina madhara. Kama hapo unavyoona hiyo formula inasema the total absorption rate is higher than other common calcium supplement for above, ambayo hapo kuja solubility yake ni 5% hizo zingine, wakati absorption rate yake ni 30, less than 30, na total absorption yake ni chini ya 1.5. Wakati ya BF Suma ambayo ni Zaminocal ina 99% hiyo solubility yake, uyeyukaji wake, absorption rate yake ni 90% na total absorption rate ni 90%. Kwa hiyo yote hii inafanya iwe inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ukija kuangalia function za calcium ndani ya mwili, strength, bone and teeth, help to prevent osteoporosis. Osteoporosis ni ule ugonjwa ambao mfupa unapukuchika kwa sababu ya calcium deficiency. Promote brain, body and brain development, ukuaji wa ubongo na mwili, beneficial to the immunity system, improve the appetite, inaongeza hamu ya kula. Kwa hiyo ukutana na mtu ambaye hamu yake ya kula ndogo, Zaminocal itakuwa ni muhimu sana kwa kuweza kutumika. Lakini targeted users waliolengwa hapa: children, teenagers, pregnant and lactating women, middle age and old people, especially for the people who allergy dairy food and drink contain calcium. Hata wale watu ambao wamekuwa wamepata hii nani wanatumia hii hapa. Kwa hiyo suggestion use yake one capsules daily with meal. Kwa hiyo hiyo ndiyo Zaminocal. Hiyo ndiyo Zaminocal. Sasa kabla sijaendelea, kabla sijamaliza, kwa sababu hapa nishamaliza somo langu la leo, naomba mwenye swali aweze kuniuliza katika Zaminocal. Ni short and clear. Yaani Zaminocal hapo ni kidogo lakini imejijaza. Kwa hiyo hapo imeelezea nani unaweza ukamuuzia, Kwa sababu gani umuuzie. Hizo sababu zote ndizo zinazofanya hii bidhaa kuwa na nguvu. Naomba mwenye swali aweze kuniuliza. Ehe, Pendo. Mwenye swali naomba aulize. Pendo, ulinyosha mkono? Haya. George ameuliza swali hapa. Inatumika mara ngapi kwa siku? Angalia hapa imeandikwa suggestion use one capsules daily with meal. Kwa hiyo kidonge kimoja cha capsules kwa siku na chakula. Kidonge kimoja cha capsules kwa siku na chakula ndivyo inavyotumika. Kwa hiyo usimpatie mtu mbili mara mbili, ni moja mara moja. Kwa hiyo kwa siku anatumia moja tu. Anapokula chakula anakinywa na chenyewe. George, najua utajibu swali lako. Sekela. Jamani, naombeni ulizeni maswali. Fungueni line zenu ziko wazi. Ehe, Pendo.
Mama mjamzito sasa anatumia hiyo dozi moja au dozi zaidi ya moja?
Aha. Mama mjamzito anatumia dozi moja kwa sababu yenyewe jinsi ilivyotengenezwa, imetengenezwa kwamba inaingia yenyewe kama ilivyo. Kwa hiyo haina haja ya kudabo au haina haja ya kuzidisha yenyewe. Absorption rate yake imeshaweka kubwa kwa sababu inaingia kama jinsi ambavyo mwili unakuwa umepangiliwa. Kwa hiyo anatumia moja hata kama ni mama mjamzito. Swali lingine? Mwenye swali lingine? Haya, kama nimeeleweka naomba kila mmoja anyoshe mkono ambaye amenielewa. George, umenielewa? Haya, Sekela amenielewa. George? Aha, George ameuliza swali hapa. Vipi kuhusiana anameza au anafanya nini? Kidonge kama hiki anakimeza, kama ni mtu wa kukimeza anakimeza. Lakini kwa mtoto mdogo kama ukimeza hawezi, unamfungulia ile capsules unga wake unamwagia, tayari ule unga anautumia na unasaidia katika kufanya nini? Kuweza kuingiza hiyo kitu ndani ya mwili wake. Kwa hiyo unaufungua ule unga unamwagia kwenye unga. Ni unga fulani mzuri sana, hata kama ukijaribu kufungua Zaminol kwa siku moja, ujaribu kuulamba, utakuta una mvuto fulani ambao wewe mwenyewe unajua utaupenda. George, tumeelewana? Asante. Basi mimi jamani, naombeni niwashukuru. Hapa nilipo niko University of Dar es Salaam, nimepaki tu mlimani hapa nimalize mara moja kipindi afu nielekee nyumbani. Kwa hiyo naombeni niwashukuru kwa leo, lakini kesho nitatoa ofa sasa, manake hapa itabidi, manake leo itakiwa tuguse product mbili. Sasa ni kwa sababu ni usiku ndio maana nimegusa moja. Kesho nitagusa product nyingine. Kwa hiyo kesho tutaendelea na product nyingine, tutaiangalia inakuwaje. Kwa hiyo asanteni sana na niwatakieni usiku mwema.